Kwanza niwapongezeni sana kwa mchezo mzuri ambao mmecheza. Mchezo ulikuwa mzuri, ulikuwa na ushindani vizuri. Lakini pili niwapongezeni, ulikuwa na vibe mashabiki, hongereni sana. Na niwapongeze walioshinda na hata ambao pia wamepoteza mchezo huu niwapongezeni, mmecheza vizuri, mmeonyesha mashirikiano mazuri. Lakini jambo jingine, mimi naitwa Ramadhani Ali Omari, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga. Nipo mbele yenu hapa kuwahamasisha vijana wenzangu, tujitokezeni kwenye kushiriki uchaguzi mkuu 2025. Kwa wale ambao kwamba wamepata fursa ya kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, Oktoba 2025 nchi yetu inaingia katika uchaguzi mkuu kwa maana ya urais, ubunge na udiwani. Niwaombe vijana wenzangu, twendeni tukamwamini na kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia niwaombeni sana, muendeni mkatuchagulie wagombea watakaosimamishwa na Chama cha Mapinduzi kwenye ngazi ya ubunge na udiwani. Tunasema Oktoba, nikisema Oktoba sema tunatiki. Oktoba, Oktoba tunatiki kwa sababu swala la uchaguzi ni swala la kikatiba. Ukisoma katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 5 kifungu kidogo cha kwanza inatupa haki mwananchi wa Tanzania aliyetimiza vigezo kushiriki uchaguzi mkuu. Sasa mimi leo nilikuwa katika mahafali pale, nikaambiwa kwamba leo mnayo finali, nikaombwa kuja kuhudhuria. Nikafikiria sana nitabeba zawadi gani, kwa sababu nimepata a very short call notice. Lakini nikasema kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa vijana nisije mikono mitupu, niwajieni na zawadi kidogo. Nimebeba hapa t-shirt ambayo nitazigawa kwa mfungaji bora yule au mchezaji bora. Mshamsoma eh? Watamsoma eh? Kwa hiyo ina maana ni huyo mfungaji bora, kipa bora. Lakini nilivyokuja hapa pia nimemwona mtangazaji bora wa mchuano wetu. Yule bwana amenogesha mchezo wetu na yeye pia tutampa zawadi. Lakini pia kuna kikundi cha dada pale kilikuwa kina hamasa sana, kwa hiyo hamasa bora nayo pia tutaipa nini? Tutaipa zawadi. Kwa hiyo mwisho, kwa kumalizia, mwaka huu wapo vijana ambao ndio itakuwa mara yetu ya kwanza kushiriki uchaguzi mkuu, kwa maana kupata haki ya kikatiba kupiga kura, si ndio? Tuitumieni haki hiyo kuchagua viongozi bora. Tuitumieni haki hiyo kuchagua viongozi watakaoweza kuliendelesha taifa letu, na tusijaribu hata mara moja kuikataa haki hiyo. Sote tuliojiandikisha Oktoba 25, twendeni tukapige kura. Sawa? Wangapi tutapiga kura? Tunyoshe mikono. Wangapi tutapiga kura? Tunyoshe mikono. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Basi baada ya kusema hayo niwaachieni, tutangazieni tuweze kuwagaia zawadi wale watu watatu na hao wengine. Kwa karibu.